Mara zote nilipomwomba Mungu anipe nguvu, naye alinipa magumu nijifunze jinsi ya kuwa imara. Huyu ndiye mimi. Maisha yana njia ya kutufunza, si ndio? Ila kwangu maisha yameamua kunifunza kwa njia ya maumivu. Kabla haujasimama mbele za watu na kuanza kunilaumu kwa vile unavyoniona sifai leo, chunguza kwanza ni kitu gani nilipitia jana. Usiishie kusema tu nimebadilika, ila yapo mengi kuhusu mimi ambayo ndiyo yaliyonibadilisha. Maisha niliyoishi mimi siyo yale uliyoyazoea wewe. Wazazi wamenifunza kuwa mtoto akiwa tumboni maisha yake ni jukumu la baba na mama, ila atakapoweza tu kulitaja jina lake vizuri, hapo ndipo maisha yake yanapokuwa jukumu lake. Na ndiyo maana nilipewa majukumu ya wazazi katika umri ambao wewe ulikuwa bado unawategemea wazazi. Nimetokea katika familia ambayo kitu kikubwa nilichorithishwa ni jina la ukoo tu. Hata nilipoomba msaada kwa ndugu zangu nilikosa, sababu nia ya kunisaidia wanayo, moyo wa kunisaidia wanao, ila hiko cha kunisaidia ndiyo hawana. Mimi ndiyo yule ambaye wazazi wako walikukataza usicheze naye. Waliamini umasikini ni kama ugonjwa, iweje ucheze na mimi nikuambukize? Kuhusu uaminifu, hapo ndio usiongee kabisa, sababu bado nimehifadhi siri za watu ambao wao wananitangazia ubaya kwa watu. Usinione nipo hivi nilivyo leo, nilishasahauliwa na watu ambao niliwaona kipindi ambacho hawakuwa wakionekana na wengine. Nimeangushwa na watu niliowanyanyua kipindi ambacho hata wale waliowategemea hawakuwa wakijua kama wameanguka. Huyu ndiye mimi. Similiki chochote zaidi ya roho yangu inayobeba uzito wa maisha ambayo sina mamlaka nayo. Ninapopambana, msinione kama adui wa mafanikio yenu. Napambana kwa ajili ya kuondoa giza la maisha yetu na kurudisha tabasamu kwa wale walionilea ambao bado wana matumaini na mimi. Maombi yangu na sala za wale wanaonitegemea ndiyo nguvu yangu. Kazi zangu na bidii zangu ndiyo silaha yangu. Sishindani na nyinyi. Ninaamini dhiki yangu ni ya mpito na faraja yangu inategemea jitihada zangu za leo. Mkiona kuna fursa inayonifaa, msisite kunishirikisha. Ikiwa mnaona siwafai, basi nipotezeeni, simple tu, lakini msinitengenezee chuki mbele ya wale wanaoniamini. Huyu ndiye mimi. Riziki ni mzunguko wa kukosa na kupata. Leo inaweza kuwa ngumu, lakini kwangu mimi kesho ni siku mpya matumaini. Naamini kesho yangu itakuwa nzuri, na kama kesho itafika ila mambo yasiyo mazuri, basi nitarudia kusema tena haya maneno. Nikipata ninashukuru, nikikosa sikufuru. Kwangu kila siku ninayoamka hai nayo ni zawadi. Ni mimi na Mungu wangu. Naamini anasikia maombi yangu na atanipa fungu langu pale itakapofika muda wangu. Upo muda ninapitia maumivu makali mpaka ninaamini kuwa waliokufa wamepumzika kweli, lakini naendelea kuvaa tabasamu na kicheko ili nisiwatie unyonge wale wanaonitegemea. Nimejifunza kusema nipo sawa na sio kwamba nipo sawa, ila sihitaji matatizo yangu yageuke kuwa mzigo kwenye maisha yenu. Huyu ndiye mimi. Mimi ndiye yule ambaye Hautonikuta kwenye kumbi za starehe kila ifikapo wikiendi. Nitafurahia vipi ilhali kichwa changu kimejaa mizigo ya matatizo? Nyinyi furahini na mjipongeze, sina wivu na mafanikio yenu mimi. Nimewahi kupoteza watu, vitu na nafasi ambazo niliamini kuwa nikizikosa sitaweza kutimiza malengo yangu tena. Ila kwa vile niliamini katika Mungu, ndiyo maana nipo hapa nilipo leo. Maisha ninayoishi mimi ni maisha simple sana. Na kama ukiona kuna mtu nina tofauti naye, basi ujue na yeye ana tofauti na mimi. Huyu ndiye mimi.